Nikusalimie rafiki yangu, mimi naitwa Apostle Johannes. Mungu amenipa neema tujifunze. Na leo tuna topic inasema kama uliwahi kufanya haya sita au kumpa haya sita mpenzi wako ujanani, tegemea vita hizi tano za kimwili na za kiroho. Maandiko yanasema na ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Lakini pia maandiko yanasema mwanaume na atamwacha wazazi wake au atawacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, hawatokuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja, na aliyeunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Lakini hayo yote yametokea, taraka zinazidi kuendelea, vita ya kiroho inazidi kuendelea juu ya ndoa, na mambo mengi na matatizo mengi yanaendelea. Lakini Mungu leo anataka atujulishe haya. Kama ndoa yako haikuvunjwa na mapenzi ya Mungu, unatakiwa ujue kwamba vita yote uliowahi kupata au unayopata kwenye maisha yako ya kiroho, basi jua kuna vitu ulitenda vya kimahusiano enzi za ujana wako. Na kama haya uliyafanya, omba rehema, lilia Mungu na jitoe kwenye hiyo mikataba na hivyo vifungo. Ndio maana unaweza ushangae umeshaolewa, lakini unaona unalala na mchumba wako wa ujanani uliyezini naye. Unaweza ushangae upo kwenye uchumba mpya, lakini sasa bado upo umevishwa pete au upo kwenye ndoa na yule ambaye mlishaachana. Sasa hayo yote yanatengeneza vifungo, maana talaka haijaruhusiwa na Yesu Kristo. Soma kitabu cha Mathayo 19:9. Labda tu kama mchumba wako amezini au mwenzi wako amezini au amefanya uasherati, ndipo unaweza kumwacha na haujafungika. Lakini kwa sababu nyingine yote, Mungu anataka tupendane na turudiane na tuishi maisha ya upendo. Sasa kama tulifanya haya kabla ya ndoa au kwenye uchumba wetu au enzi zile, na tukaja tukaingia kwenye mahusiano, ndio maana tunapitia vifungo na uharibifu mkubwa sana kwenye maisha. Cha kwanza, ulitenda tendo la uzinzi labda kinyume na utaratibu, au ulifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, au ulifanya uzinzi kabla ya ndoa. Hicho ni kifungo, maana ulijiunganisha kwenye mikataba ya damu. Kwa hiyo unahitaji ukombozi kwa damu ya Yesu, ujitoe kwenye hicho kifungo na uweze kuombewa au uombe na kuomba rehema na kutubu dhambi zako. Au ulitoa picha kwa mchumba wako au kwa mtu yeyote, ina maana hiyo ni mikataba. Wengi wamechukuliwa picha zao, wameibiwa nafsi zao, roho zao na miili yao, na wanatumiwa au wamepelekwa kwa waganga. Kwa hiyo komboa picha yako, komboa. Wengine wametuma picha mitandaoni, wengine wametuma picha za uchi mitandaoni. Hayo yote ni mambo ya kichawi na mambo ya kishetani wanaotakiwa kuyaacha. Au ulitoa nguo, uliachilia nguo, au ulitoa pete kwa mtu ambaye hamkuwahi kuoana kwenye mapenzi. Hayo yote ni vifungo vitakavyotesa maisha yako. Au ulihonga, ina maana hicho ni kifungo, unatakiwa ujitoe kwenye hicho kifungo. Au sita na mwisho, ulitoa chochote kile. Kwa hiyo hayo yote yanakupelekea vifungo unavyoviangalia. Uharibifu unaoupata huenda unatokana na hayo. Au wazazi wako walifanya mambo machafu, wengine walilawiti, wengine walitoa kafara, wengine walitoa uzinzi, wengine walienda kwa waganga kutafuta watoto, wengine walienda kwa waganga kutafuta ndoa. Hayo yote ni vifungo vitakavyoleta laana na mikosi kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kumwamini Mungu mmoja, kutubu dhambi zako. Kusoma kitabu cha Mithali 28:13 anakuambia ungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, lakini anayeficha dhambi zake hatofanikiwa. Lakini pia cha pili, unapata mateso makubwa na vikwazo, unapata uharibifu. Kwa unapobadilika ukafanya hayo ninayokushauri, utaanza kuona wema wa Mungu na utajitoa kwenye hicho kifungo, na baraka za Mungu zitakuandama usiku na mchana. Nawapenda in Jesus holy name. Shalom.